Yesu. Hata nabii Musa alitabiri, na Isaya naye alitabiri, Yohana Mbatizaji alitabiri, Mungu mwenyewe ameyathibitisha. Ukatae ukubali, shauri yako. Hata kama ukipinga, pole wewe. Ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu, ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu. Tulikuwa jeuri kuliko wewe, tulikuwa wachawi kuliko wewe, tulikuwa wajanja kuliko wewe. Ukienda kwa Yesu watakwambia, haingia gharama Yesu, ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu. Haleluya! Vigelegele kwa Yesu. Hebu twende makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya! Ndio. Hebu cheza mbele za Bwana kama ni kweli yeye amekubadilisha na kama yeye ni Bwana. Serebuka, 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 serebuka. Hebu cheza tuone. Twende chini, chini tena, twende chini, chini tena, twende chini, chini tena, twende chini, chini tena, panda juu, juu tena, panda juu, juu tena, panda juu, juu tena. Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Siku zote tunaimba shie, hata leo tunaimba kwa furaha. Usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu. Hata nabii Musa alitabiri, na Isaya naye alitabiri, Yohana Mbatizaji alitabiri, Mungu mwenyewe ameyathibitisha. Ukatae ukubali, shauri yako. Hata kama ukipinga, pole wewe. Ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu. Oh, haleluya! Mimi furaha yangu, kweli furaha yangu, nasema furaha yangu, kweli furaha yangu, nasema furaha yangu, kweli furaha yangu, furaha ya moyoni, hata ya maisha yangu, leo unisikilize mimi, sijui wewe. Oh, kweli furaha yangu, nasema furaha yangu, kweli furaha yangu, nasema furaha yangu, furaha ya moyoni, hata ya ujana wangu, leo unisikilize mimi, sijui wewe. Kweli furaha Mifupa yangu na nyama zangu zinatetemeka kwa ajili ya nguvu za Mungu ambazo kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya wiki hii. Hebu sema makomando. Makomando hawaitwi makomando tu, wanaitwa makomando kwa sababu wanafanya vitu vingine ambao watu wengine hawafanyi. Mpigie Yesu makofi. Nabii wa Mungu alituzungumza, alitufundisha kitu kimoja jana. Kabla sijamleta mnenaji wa leo, tuna mnenaji mwingine kesho, na kesho kutwa Ijumaa tutaenda kuwa na mnenaji wingi, na vile vile mimi pia nitaenda kuwa mmoja wapo wa mnenaji. Mpigie Yesu makofi. Anasema moyo wa, hebu sema moyo unyenyekevu. Moyo uliovunjika na kupondeka unaleta udhihirisho wa kukutana na Yesu live. Piga Yesu makofi. Moyo wa unyenyekevu. Hebu sema moyo wa unyenyekevu. Anasema heri wenye moyo safi, maana wao watafanya nini? Heri wenye nini? Sikiliza, ufalme wa Mungu unahitaji watu wenye moyo uliovunjika vunjika, wanaosema kwamba haijalishi jana nilipokea kiasi gani, haijalishi nilifundishwa wapi, haijalishi nilisoma nimelisikia kwa mtumishi fulani, haijalishi somo nilifundishwa kwenye chuo cha Biblia. Hapana, anasema heri wenye moyo ulionyenyekea. Hebu sema nyenyekea. Hebu sema ni ufunguo mmojawapo wa kukutana na Yesu. Ijumaa nitaenda kufundisha kabla nabii wa Mungu hajapanda kwenye madhabahu, nitaenda kufundisha funguo za kudhihirisha nguvu za ufufuo. Mpigie Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mbele yetu tuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amempaka mafuta kuzungumza na sisi leo. Haleluya. Hebu karibu mtumishi wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Usisahau. Hebu sema usisahau. Ijumaa tutaenda kuwa na ibada kubwa ya siku ya Ijumaa Kuu ambao nabii wa Mungu ametupa angalizo kwamba lazima tuwepo. Nabii Kennedy Masumbu amesema atapanda saa 9 kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Mbele yetu, karibu mtumishi wa Mungu. Mbele yetu ni rafiki yangu, ndugu yangu ambaye Mungu anataka kwenda kuzungumza jioni kupitia yeye. Bwana asifiwe sana. Yeye Mungu amempa mafuta. Hebu sema mafuta tofauti. Hebu sema vipawa na karama tofauti tofauti. Unajua ndani ya mwili wa Kristo anaweka, hebu sema karama tofauti tofauti. Huduma za kitume, za kinabii, za uinjilisti na ualimu. Piga Yesu makofi. Hebu sema ili kuzidisha hivyo vipawa haitakiwi umwonee mwenzako mwenye karama fulani roho ya wivu. Mpigie Yesu makofi. Kwa mtumishi wa Mungu ataenda kunena sisi jioni leo. Karibu sana, Mungu akubariki.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ni semina ya ufufuo, sio semina ya kuzika. Ni semina ya ufufuo. Tunaposema ni semina ya ufufuo, maana yake hata kupiga vigelegele vyako na kushangilia lazima kusife kufufuke. Pigia tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Basi kwa majina yangu ninaitwa mtumishi Henry Shirima. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa tena nafasi nyingine ya kusimama mahali hapa kusema na wewe ulioko nyumbani na sisi wengine tulioko mahali hapa. Hali kadhalika pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao ni ndugu zangu kabisa wa kiroho lakini pia wa kimwili. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yangu Mwinjilisti Fred Shirima pamoja na mke wake Sarafina. Wamekuwa baraka katika maisha yangu. Tumetoka nao mbali sana. Tumetoka nao mbali sana. Waswahili wanasema kwamba ukiona vyaelea sio kwamba ni vyepesi, vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vinavyoelea ambavyo vipo, maanake vile ambavyo viko ndani haviwezi vikaonekana, lakini ukaona vinavyoonekana ujue kuna namna ambavyo vimeundwa. Na katika kuunda tunajua kwamba chuma hunoa chuma. Chuma hakiwezi kikanoa mbao, au tofali likaweza kunoa chuma, au chuma kikanolewa na mpira, bali chuma na chuma ndio vinaweza kunoana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna chuma kingine ambacho ni cha pua kabisa, ambacho tunanoana mara kwa mara. Yeye ametutangulia katika utumishi, anaitwa Apostle Jimmy Zinga. Naomba usimame. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi. Hicho ni chuma hunoa chuma. Kwa hiyo kama wewe ni chuma ukinolewa naye utanoleka, lakini kama wewe ni mbao ni ngumu sana, utaisha kabla ya wakati yupo. Na kusudi la mwili wa Kristo ni kwamba sisi wote tuwe ni chuma, ili tunaponoana kusiwepo na kilichobakia na kilichokwisha. Bwana Yesu asifiwe. Vyote viwe katika saizi sawa sawa.
Lakini kuna rafiki yangu, ndugu yangu ambaye tumetoka naye mbali muda mrefu, tulikuwa katika muda, tulikuwa tunasahau mchana, tulikuwa tunajifungia kuomba muda mrefu katika utumishi na katika huduma mbalimbali, jinsi ya kumtumikia Mungu. Ninaye ndugu yangu ni mwinjilisti anaitwa Matias, naomba usimame pale waweze kukuona. Mungu akubariki sana kwa kuweza kujumuika pamoja nasi. Lakini pia niwashukuru waimbaji wetu ambao wametuongoza katika uimbaji na watumishi mbalimbali ambao wamehudumu pamoja na sisi, bila kumsahau kiongozi wetu wa Praise Team and Worship Team Yohana pale, naomba usimame upunge. Mungu akubariki sana kwa ajili ya utumishi wako na Mungu aendelee kukukumbuka zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni semina yetu ya pili ambayo tulianza jana tarehe 30, leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 3 2020. Ni semina ya ufufuo ya Pasaka. Ni semina ya ufufuo ya Pasaka. Na kichwa cha somo la leo ni kichwa kinachosema nguvu ya Pasaka, the power of Passover. Nguvu ya Pasaka, nguvu ya Pasaka, the power of Passover. Ninajua mtumishi wa Mungu siku ya kesho ataenda kuzungumza habari ya ufufuo, lakini mimi siku ya leo nitazungumza habari ya Pasaka. Pasaka ni nini? Na yeye atakwenda kufundisha habari ya ufufuo. Lakini nidokeze kwamba ufufuo hauwezi ukaja hivi hivi. Ufufuo hauwezi ukaja hivi hivi. Ufufuo unapokuja katika maisha yetu, lazima kutokee tendo linaloitwa mauti. Ufufuo unapokuja katika maisha yetu, lazima kuwepo na tendo ama na mchakato unaohusisha kifo au mauti. Hauwezi kitu kikafufuka pasipo kifo. Tunaona Lazaro alifufuliwa kwa sababu alikufa. Tunamwona Dorcas alifufuliwa kwa sababu alikufa. Na tuliona kina Elisha na kina Elia walifufua watu kwa sababu wale watu walikufa. Kwa nini watu wanafufuliwa? Kwa nini watu wafufuke? Watu wanafufuliwa kwa sababu kuna umuhimu wa yule mtu au wa kile kitu kwako. Kwa nini tunafufuliwa? Kuna umuhimu wa kile kitu ama yule mtu kwako. Kuna umuhimu wa huyo mtu ama kile kitu kwako. Ndio maana tunafufuliwa. Hauwezi ukafufuliwa hivi pasipokuwa na sababu. Kwa nini Mungu Baba alimfufua Yesu kutoka kwa wafu? Alimfufua Yesu kutoka kwa wafu kwa sababu kulikuwa kuna sababu ya yeye kutokukaa kaburini afufuke. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kinachofufuliwa ni kitu kile ambacho kina umuhimu ama mtu yule aliyokuwa na umuhimu. Dorcas alifufuliwa kwa sababu ya kazi na wito na utumishi aliyokuwa anatumika, alikuwa anamtumikia Mungu kupitia watumishi wake. Kitendo kile kiligusa mbingu na kikagusa ardhi, ya kwamba mwezi mkamshikilia huyu mtu kwa sababu tuna umuhimu naye. Kwa hiyo kaburi hakuweza kumzuia Yesu kwa sababu Yesu tulikuwa na umuhimu naye. Yesu alikuwa na umuhimu kwa wanafunzi wake. Yesu alikuwa na umuhimu kwa Injili. Yesu alikuwa na umuhimu kwa ajili ya kanisa. Yesu alikuwa na umuhimu kwa ajili ya mbingu. Yesu alikuwa na umuhimu kwa ajili ya mimea. Yesu alikuwa na umuhimu kwa ajili ya ndege. Yesu alikuwa na umuhimu kwa ajili ya wanyama. Ndio maana Yesu Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Haleluya. Hakufufuliwa kwa bahati mbaya, alifufuliwa for the purpose. Kwa hiyo katika ufufuo lazima kuwe na kusudi la mtu kufufuliwa. Huwezi ukafufuliwa hivi hivi. Na katika mchakato wa kufufuliwa lazima kuwepo na tendo au jambo linalohusisha kifo. Naposema mtu anapofufuliwa lazima kuwepo na tendo ama na jambo linalohusiana na kifo. Na tunapomzungumzia Yesu lazima tunamtaja na tunamuona katika maeneo matatu.
Lazima tumuone katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ambalo tunalomuona Yesu ni wakati wa kuzaliwa. Wakati Yesu Kristo alipozaliwa, alitikisa anga, alitikisa ardhi, alitikisa falme. Kwa hiyo kila tukio lililotokea kwa Yesu lilikuwa ni kitukio ambalo sio halisi, ni halisi mpaka leo. Sasa napozungumzia habari ya Pasaka, Passover, sizungumzi habari ya hadithi ya Abunuwasi, sizungumzi story ama tamthilia, nazungumza kitu ambacho kiko hai na kitakachotendeka siku ya leo hapa. Sasa watu wengine wanazungumzia Pasaka kama historia, kama hadithi, kama kumbukumbu. Siko hapa kuzungumza kumbukumbu wala historia wala tamthilia. Niko hapa kuzungumza habari ya udhihirisho wa kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Shangilia Bwana Yesu na kwa kofi. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa alihakikisha, alitikisa. Kuna watu walikufa kwa sababu Yesu alizaliwa. Je, umewahi kuona wewe ulipozaliwa mara ya pili namna ambavyo kuna watu wengine walipoteza maisha kwa ajili yako? Inawezekana mama yako alikuwa hapendi, baba yako alikuwa hapendi, lakini kuna baadhi ya watumishi walidiriki kupoteza maisha yao kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu gani? Siku ile ulipozaliwa upya ulitangaza vita katika ulimwengu wa roho juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya majini yote na juu ya vimamkera. Na ndio maana kuzaliwa kwako na kuwa hapa hauko kwa bahati mbaya, huko hapa kwa makusudi kabisa ya Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo haya maeneo matatu. Eneo la pili ni eneo la kufa kwake. Eneo la kufa kwake. Alipokufa alihakikisha anatutoa kwenye dhambi. Maandiko yangu yanasema kwamba tulikufa kwa sababu ya dhambi. Tulipokuwa katika dhambi tulikufa. Tulipokuwa katika dhambi tulikufa. Lakini Yesu kifo chake kilihakikisha mimi ninapata tiketi ama leseni ya kuwa mtakatifu. Pigie Bwana Yesu kama unanielewa. Kitendo cha Yesu kufa ni kitendo cha kwamba sisi ambao tulikuwa tuna dhambi, tuliokuwa tunaishi kwenye dhambi, tunapata tiketi au fursa ya kuweza kwenda mbinguni au kuwa na leseni ya utakatifu duniani na mbinguni. Haikuwa kitu rahisi kwa sababu ilimgharimu. Ndio maana aliwaambia walimu wa sheria, Masadukayo na Mafarisayo na waandishi, ya kwamba imemlazimu mwana wa Adamu afe, azikwe, lakini siku ya tatu lazima atafufuka. Kama ilivyonenwa na kama ilivyoandikwa na kama vile Mungu alivyotamka na alivyonena kupitia semina ya ufufuo wa Pasaka, lolote lililonenwa litatimia, hakuna awezaye kuzuia, kwa sababu mwenye funguo za kuweka huru kaburi mpaka dakika hii navyosema na wewe, kaburi la Yesu liko hai na liko wazi kabisa. Na ndio maana kifo kisije kikakutishia katika maisha, kwa sababu aliyeshinda kifo, wanadamu wote wanakiogopa kifo, lakini Yesu alikisogelea kifo. Kina Petro alikimbia kifo kwa sababu gani? Kuna mambo yalikuwa hayajafanyika. Tutaona kwa nini watu wana escape kifo, kwa nini watu wanakimbia, wanajificha, wataki kifo, kwa sababu hawajajua matunda baada ya kufa. Kuna matunda baada ya kufa. Wewe huwezi ukaenda mbinguni hapa bila kufa. Na tunaona ya kwamba utukufu wa mtu unakuwa mkubwa wakati akiwa amekufa kuliko aliyekuwa hai. Hiyo ni principle ya ulimwengu wa roho. Hiyo ni principle kabisa. Usije ukafikiri kwamba mtu anapokufa, hata watu ambao wanaaga kazini wanaomba ruhusa, kila mtu anatoa sababu, lazima nifike kwenye msiba, kwa sababu mauti inayo nguvu. Manake Pasaka ina nguvu kuliko vitu vyote ninavyofikiri kuzungumza. Kwa sehemu ya leo tutakwenda kuona hiyo nguvu ya Pasaka inavyotenda kazi, ila tu utakapofanya moyo wako ukawa mwepesi. Tukio la tatu lilikuwa ni tukio la kufufuka. Ilikuwa ni tukio la kufufuka kwake. Alipofufuka alihakikisha Ndio maana sasa katika matukio haya matatu kuna watu wengine wanasherehekea Pasaka, washerekei siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuna watu wengine wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini hawasherekei kufa kwake na kufufuka kwake. Ni kwa sababu gani? Hawajajua maana ya hiyo Passover anayozungumza hapa. Napomzungumzia Passover, napomzungumzia Pasaka, na anamzungumzia mwenyewe. Fungua na mimi kitabu cha Yohana mstari wa 24. Yohana sura ya 12 mstari ni ule wa 24 sasa pale. Yohana sura ya 12 mstari wa 24, Biblia yangu nasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Narudia tena, Yohana 12:24. Amin amin. Anaposema amin, maanake ni sure sure sure, maanake ni hakika, hakuna kubahatisha, hakuna kupepesa, hakuna chenga hapa. Ukiona neno linarudia amin amin, ni mkazo ambao ni zaidi ya kikazo chochote. Anaweka msisitizo ya kwamba mbegu isipoanguka katika nchi na ikafa, hukaa katika hiyo hali hiyo hiyo miaka yote. Kwa nini maisha yako huyaoni yanakuwa vile ambavyo Mungu anataka? Kwa sababu kuna eneo ambalo bado hujafa. Sasa niko hapa leo ili nikuue leo. I am here to kill you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukasema ni neno gumu, anatuueje? Yesu kama aliuawa, kuna madhambi yaliuawa ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo kuna vitu katika maisha yako vinavyokuzuia ufufuliwe, lazima viuawe ili utakapofufuka ufufuke sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Amina.
Huwezi ukafufuka bado una mambo yale yale ya zamani. Yesu alipofufuka hakuwa vile kama alivyokuwa, alipanda grade, alipanda cheo. Sasa huwezi ukaniambia kila mara watu wanasherehekea Pasaka, wanasherehekea ufufuko kila mwaka kila mwaka kama historia, bado wana magonjwa, bado wana matatizo, bado wana changamoto, bado hali zao za maisha haziko vizuri. Sababu ni nini? Hawajafa. Wanatimiza kitabu kama historia kwa taratibu na mapokeo na sheria zao, kusema huu ni wakati wa Kwaresima, tunafunga siku 40, wanamaliza siku 40, alafu neno hilo halijafanya kazi kwako. Mwisho wa siku linabakia ni neno ambalo halina uhai, linakuwa ni neno la siasa. Na hata mtumishi ama mhubiri akihubiri anasema waambie. Waambie nani? Nani aambiwe? Nani amwambie jirani yako? Nani aambiwe?
Nani ambiwe?
Neno unaposikia neno kama sasa hivi ninapozungumza, sema Bwana Yesu niambie.
Amen.
Hii mambo ya kusema waambie, hatuko kupashana hapa. Hatufanyi mambo ya mchiriko au taarabu. Tunazungumza neno ambalo liko hai. Neno linapozungumza lazima linitikise na mie.
Amina.
Lazima nilifanyie kazi mimi ili nilidhihirishe kwa watu wengine.
Amen. Haleluya.
Kwa nini familia yako hawajaokoka? Kwa nini rafiki zako na wafanyakazi wenzako hawajaokoka? Lile neno halijafa. Neno linapokufa lazima utazaa.
Haleluya.
Neno linapokufa lazima utazaa. Hiyo ndio kanuni ya mbegu, ndio kanuni ya mkulima, kwamba huwezi ukavuna mahindi, huwezi ukavuna maharage, huwezi ukavuna mbaazi pasipo ile mbegu kuingia ardhini. Na anasema kwamba kuingia katika nchi, kuanguka katika nchi, lazima ianguke. What the meaning for the fell down? Kuanguka maana yake kuna anguko la kazi, kuna Ife. Na jambo la tatu, inatakiwa itoe mazao au izae. Kwa hiyo mstari huu una vitu vyote vitatu. Lazima ikubali kuanguka. Yesu alipobeba msalaba alianguka mara nyingi sana. Ili asimame lazima aanguke. Watu wengi wanataka kusimama lakini hawataki kuanguka.
Ndiyo.
Unatakiwa uanguke ili upate kusimama.
Haleluya.
Unataka biashara isimame, lazima uanguke.
Haleluya.
Unataka kazi ziende, maisha yaende, lazima uanguke. Maanake lazima usujudie. Kwa hiyo Yesu hakupata huu utukufu hivi hivi au ufalme.
Ndiyo.
Lazima alikubali kuanguka na msalaba mara nyingi sana.
Kabisa.
Alianguka nao. Wewe umewahi kuanguka na nini? Mara ya mwisho umeanguka na ndoo ya maji? Au mara ya mwisho umeanguka wakati unaenda kuoga kwenye choo cha passport size ukateleza na sabuni? Ndio mara yako ya mwisho kuanguka. Uliwahi kuanguka umetoka kwenye mlima wa maombi? Uliwahi kuchechemea kama Yakobo? Yakobo lilitoka linachechemea kama mabaga freshi hivi hivi. Kwa sababu gani? Alitoka kwenye mlima wa maombi akasema, mahali hapa lazima unibariki, na kama unataka kunibariki, akarudi na anachechemea. Wewe inawezekana unachechemea kwa sababu ulimchukua mume wa mtu ukavunjwa mguu. Inawezekana ulikuwa unakimbiza kuku wa watu ukatobolewa na mimba, ndio maana unachechemea. Lakini niko hapa kukuambia kuchechemea kwako, chechemea kwa sababu kuna kitu kimefanyika cha kimungu ndani yako. Kuna pressure ambayo imetengenezwa, ambayo itatengeneza namna fulani ambayo itakusaidia ya kwamba ili uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Yesu alikuwa na kovu. Wewe una kovu la nini? Zaidi ya ile chale ambayo umechanjwa ya ukoo na familia, na wale wengine ambao wana ile chanjo ya ndui, sijui pepo punda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo una alama gani? Yesu alikuwa na alama nyingi kwenye mwili wake, na alama kubwa ilikuwa ni alama ya msumari. Je, una alama ya msumari katika maisha yako? Inawezekana una alama ya papai, inawezekana una alama ya maji, sio ya msumari. Lazima uwe na alama ya msumari. Msumari maanake lazima kuwe na kitu kinachokuchoma. Kati Yesu anazungumza na mama yake na ndugu yake Yohana, alimwambia kwamba mkuki utakuchoma ndani ya mwili wako. Alifikiri kwamba ni ule mkuki ambao ni halisi ndio utamchoma mama yake, kumbe ilikuwa kwa jinsi anavyofeel yale mateso, akachoma msumari. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumzia kuchoma msumari, umewahi kuchoma msumari kwa ajili ya Yesu? Uliwahi kwenda kuhubiri Injili watu wakakukwaza ukachoma na msumari, ukaacha kurudisha Biblia, ukaacha kuahirisha maombi, ukaacha kuhama kanisa? Uliwahi kuchoma na msumari? Ule msumari unaochoma ni alama na ni wokovu na ni ushahidi ya kwamba wewe ni shahidi mwaminifu.
Amina.
Huwezi ukatembea tembea tu ovyo ovyo, huna hata chale, huna hata kato yoyote, hauna hata alama ya msumari, alafu unasema wewe ni Mkristo. Paulo anasema nimepigwa chapa. Lazima ufike mahali uwe na chapa ya Kristo.
Hiyo mbegu ichukue hizo hatua tatu, kama nilivyosema, lazima ikubali kuanguka. Unapoona hausikiki, unapoona watu hawakupigii simu, unapoona watu haueleweki eleweki, unajipendekeza kwao, unajaribu kujiremba, kupaka makeup zote, lakini kila ukijinani hivi uonekane. Sikiliza, rudi kwenye maombi. Na semina hii ya ufufuo wa Pasaka ni semina inayotoa alert, inayotoa alarm, inayotutahadharisha kwamba turudi tena kwenye maombi. Ndugu zangu, tujipange upya. Mwambie jirani yako, jipange upya. Usiangalie nguo utakavyovaa safi Pasaka, jipange. Haleluya. Usiangalie nitaimbeje, jipange. Usiangalie sijui nitahubirieje watu, sijui nitawashuhudieje watu, lazima ujipange. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaona siku zote kama nilivyokuwa nasema ya kwamba kwenye mauti kunakuwa kuna nguvu ambayo inavuta. Na tunaelewa kwamba mahali popote kwenye mzoga ndipo kunguru anapokuwa. Haleluya. Mahali popote kwenye mzoga ndio kunguru anapokuwa. Hakuna kunguru anayetua kwa mbuzi ambaye yuko hai. Hakuna nzi anayetua kwa kitu ambacho hakijafa. Na kwenye maiti moja au mzoga mmoja unaweza ukakuta unafunza wengi sana kuliko hata yeye mwenyewe, kuliko hata nywele zake. Ndio iliyovuta. Ngoja nikupe siri ambao watu wengine wa giza wanafanya. Watu wa giza wana sacrifice maisha yao kuliko sisi wa Kristo. Narudia tena, watu wa giza wana sacrifice, wanatoa maisha yao dhabihu kuliko sisi. Niliwahi kukutana na mfanyabiashara mmoja anauza genge, ilibidi aende kwa mganga na dhabihu yake aliyoitoa ni kiungo chake cha mguu kuoza maisha yake yote. Ananuka, anaweka vitambaa, anapangusa usaha kila siku. Siku moja nikamtania ndugu yangu, nikamwambia hivi, hilo donda ndugu si upeleke tu hospitali ukatibiwe kama vile unatenda. Akasema hamna, hii bwana ndio nilivyozaliwa. Hakuna mtu aliyezaliwa na donda ndugu. Watu wamefanya sacrifice katika maisha yao. Hasa kama upande wa giza wanaofanya biashara wana sacrifice maisha yao, wale waimbaji wa dunia, niko hapa kukuambia, wanaenda kuzimu kila siku. Ndio maana anatoa wimbo unakuwa na nguvu, una trend wiki nzima, wimbo una trend mwaka mzima, hachoki, hapunguki, kila siku ni ule ule. Lakini waimbaji wa walokole wana nyimbo nzuri, wana albamu nzuri, wana mahadhi, wana heshima, lakini sacrifice. I talk about sacrifice of Passover. Nazungumza dhabihu sasa ya Pasaka, kwamba hiyo dhabihu ya Pasaka ilipoachiliwa katika maisha yetu, ndio sisi tukatokea kwenye hiyo dhabihu. Kifo cha Yesu ndio kimenisababisha mimi kuja. Usiku ukikutana, tulikutana na kwenye msiba, kwa sababu msiba ama kifo cha yule mtu ndio kimekutanisha, na kifo cha Bwana Yesu ndio kimetukutanisha mahali hapa, pasipo kuangalia kabila, pasipo kuangalia dhehebu, pasipo kuangalia rangi, pasipo kuangalia chochote, tumeletwa hapa kwa kifo cha Yesu, sio msiba, kifo chake. Ndio maana leo hii naringa kwa sababu gani? Yeye peke yake ndiye aliyejifia. Wewe watu ambao wanaokuambia utaona, utaona, ukiondoka kwangu sijui nitakufukuza kazi, au unakaa kwa mjomba, sijui kwa ndugu, sijui kwa rafiki, anakutishia tishia, huyo mtu hajawahi kufa kwa ajili yako. Aliyekufa kwa ajili yako ni Bwana Yesu.
Amen. Hallelujah.
Sasa katika ule ulimwengu wa giza, wanapotoa dhabihu zao, sio dhabihu tu ya kuku na wanyama, pia wanatoa hata wengine viungo vyao. Kuna wengine wanatoa mpaka watoto wao, wanasema mimba Maisha yake. Sasa na wewe, ili maisha yako yapate kuwa hai, yapate kuwa na uzima, lazima uwe satisfied, lazima uwe kujidhabihu maisha yako. Kuna watu wengine kuja kanisani mpaka upigiwe simu, mpaka ufuatiliwe, mpaka ubembelezwe. Jamani, wale wafanyabiashara wanayekwenda kuzimu, ushawahi kuona mganga anawapigia simu? Mtumishi Zinga, uliwahi kuona wapi? Au ndugu yangu Mwinjilisti Matias, uliwahi kuona mganga anapigia mgonjwa wake simu, njoo nije nikutibia, una jipu la pembeni, sio la katikati? Uliwahi kuona hivyo? Wenyewe wanakwenda na matatizo yao, na kila anachomwambia amesema toa huyo kuku, toa kuku mweusi na mweupe, wa kijani, wa bluu. Wewe unaenda, anakwambia bwana, huyo kuku wa kijani hayupo, wala wa nyekundu hayupo, wala wa bluu hayupo. Anaenda kuchukua rangi ya bluu anampaka. Kwa sababu gani? Chochote unachokitolea sadaka ndicho maisha yako. Kwa hata ulimwengu wa giza wana sacrifice maisha yao. Sasa usishindane na mtu ambaye analala makaburini usiku kucha, wakati wewe kukesha huwezi kukesha. Narudia tena, usiseme kwamba Biblia yangu imesema tusiache mwanamke mchawi akaishi. Hakuna uchawi kwa nyumba ya Israeli, wala hakuna uganga juu ya nyumba ya Yakobo. Sema tu maneno ya kawaida. Unasema maneno ya huko kitandani, unasema maneno ya huko huko, unapiga chapati na mayai na juice. Unasema maneno hayo umekaa kwenye kochi, kwenye TV, unaangalia sijui kitu gani. Haleluya! Wenzako anakwenda kaburini. Nilisikia ushuhuda mtu mmoja anakuambia nililala na maiti siku 30. Na baada ya kulala na maiti, sio kulala nao kimwili kuingilia kingono, akaambiwa alale nazo ili zile maiti zimpe upako wa nguvu za giza ili wapate hela. Alafu unaambiwa njoo kwenye mkesha, unajivuta, nitakuwa nimechoka, sijui na kazi yangu, sijui na genge, sijui na juisi yangu itakuwa imeharibika, umeme umekatika, TANESCO imekatika. Sikiliza, hatuko hapa kucheza. Haleluya. Mwambie jirani yako hatuko hapa kucheza. Sisi Wakristo tumekuwa nyuma kuliko watu wa giza kwa sababu hatupendi kudhabihu maisha yetu. Haleluya. Na watu wa dunia wanaofanya biashara, wanaofanya kazi, wana nguvu kwa sababu wametoa viungo vyao kwa mashetani. Wewe hata usingizi huwezi kuutoa kwa Yesu, alafu nataka ushindane na mchawi. Nataka ushindane. Sasa sikwambii kwamba wachawi hawawezi, wanaweza, ndio maana anaitwa nguvu za giza. Kama zingekuwa zifanyi kazi, zingeitwa nguvu, zingeitwa hewa za giza. Bado wanasema nguvu za giza, maana zinazo nguvu. Zinazo nguvu. Hajasema hewa za giza. Efeso sura ya 6:12. Kushindana kwetu sio damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na nguvu zote za giza na pepo wote wabaya. Pale anazungumzia nguvu za giza, hazungumzii hewa za giza wala maneno ya giza. Watu wengi wanafikiri shetani alichopoteza ni mamlaka, lakini nguvu anazo. Na angekuwa hana nguvu leo hii tusingekuwa tunapigishana mieleka na nini na mapepo kanisani. Unaliambia nitoke, nakwambia sitoki, sitoki, nataka nyama zangu, sijui nataka nini, nataka bia, sijui nini. Ningebishana na wewe, maana linalo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wa upande wa pili wa giza hawapati hivi hivi nguvu, lazima wanaenda kutoa maisha yao sadaka. Na wiki hii kuanzia sasa hivi mpaka kesho, lazima uhakikishe kuanzia kesho, hata wewe unanitazama kesho na kesho kutwa Ijumaa Kuu, lazima uje na dhabihu ya Pasaka, uje na dhabihu ya Bwana, udhabihu maisha yako. Kama ni mwimbaji, toa dhabihu. Kama unafanya biashara, toa dhabihu. Sizungumzi malimbuko wala mzaliwa wa kwanza, nazungumza sacrifice, kitu ambacho unakisulubisha katika maisha yako. Wewe watoto wako wanakusumbua, wanahangaika kwa sababu gani? Wewe mwenyewe hutaki kusulubiwa, wala watoto wako hujawasulubisha. Tunaposema kwamba tunatakiwa tusulubishe watoto wetu, maana lazima tuwe kama wale mangariba, tunakuwa wakatili hivyo hivyo. Hata kama mtu analia tunakata hivyo hivyo bila ganzi. Haleluya. Haleluya. Lazima tufundishe watoto wetu kusacrifice maisha yao, namna ya kuomba, namna ya kumtafuta Mungu, namna ya kusoma neno. Sio wakati watoto wako hutaki kuwasulubisha.
Hivi kama Yesu asingebadilika, singekuwa siasa tupu hapa. Asingeenda msalabani, jamani, nimekuja hapa kuwafungua, nimekuja hapa kuwaokoa, nitakuja kuwachukua mbinguni. Alafu anaenda kulala kwa Baba. Si ingekuwa vizuri jamani? Singekuwa vizuri? Lakini kwani Yesu alifanya siasa? Yesu anachokifanya afanyi siasa kwa sababu gani? Alisacrifice maisha yake. Na ndio maana akinishawishi na kubali. Sasa wewe mtu ambaye hajajitoa maisha yake kwa Mungu anakushawishi nini? Mtu kumwambia atoe hatoi, funga sifungi, kuimba siimbi, kuomba haombi, nenda kanisani siendi, umezoea ibada za makaburi, umezoea matambiko, afu unataka vitu vya Mungu kiwepesi wepesi. Hapa hakuna wepesi. Kwa Mungu lazima kulipa gharama. Hakuna cha mteremko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati fulani kuna kijana mmoja akapewa changamoto na rafiki yake. Akaambiwa hivi, wewe mpaka umri huo ulionao unakwenda miaka 40 bado unakula kwa mama yako na baba yako. Mpaka sasa hivi uko kwa baba yako, unanyoa ndevu na baba yako na kiwembe chake na mkasi wake na kitana chake. Akasema mbona Yesu naye yuko kwa baba na mimi niko kwa baba yako. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuwa ndio majibu ambayo watu wanajibu, wanasema hata Yesu yuko kwa baba na yeye ni Mwokozi na Mwokozi wetu. Kama alisema naenda kwa baba, mimi sitoki kwa baba yangu. Ni dhambi. Soma Biblia, soma neno, usisome andiko. Haleluya. Ukisoma andiko nitakwambia kaa kwa baba yako, kwa sababu na Yesu yuko kwa baba yake. Lakini anatengeneza spirit fulani ya kutengeneza discipline katika maisha yetu ya kiroho. Sasa ngoja nisome mstari miwili kwenye Agano la Kale na Agano Jipya kwa ajili ya neno Pasaka, kwa ajili ya muda wetu. Na nukuu kwenye Agano la Kale kutoka sura ya 12, kutoka sura ya 12 mstari ni ule wa 21 mpaka 27. Mstari wa 21 mpaka 27 kutoka sura ya 12. Biblia yangu inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama, naye twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyoko bakulini na kupiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu hiyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana akapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Mstari wa 24, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao. Hili jambo na hili tukio tumeagizwa tulitunze, ni amri ya milele. Kusherehekea Pasaka sio kwa sababu ya dini fulani au dhehebu fulani, ni kwa sababu ni ya amri ya milele na agizo ambalo Musa alipewa kwa wana wa Israeli ya kwamba lazima watunze, ya kwamba hichi kitu sio kitu cha kawaida. Mambo yote ambayo Musa alifanya alipita pita tu, lakini ilipofika kwenye hii issue ya kondoo wa Pasaka aliambiwa litunze jambo hili, kwamba ndio mlango wa wengi kutokea. Maanake wale wanaotumia nguvu za giza upande wa mapepo na majini ndio mlango wao wa kutokea kwenda kuzimu. Huwezi kwenda kuzimu kama hujatoa sadaka, kama hujatengeneza mlango. Sasa Pasaka ambaye ni Kristo Yesu, unatengeneza mlango wa kupitisha vitu katika ulimwengu wa roho na kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Pigie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Mstari wa 26, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza nini maana yake, nini maana yake ya utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri. Hapo Wa Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Haleluya. Kwa mstari wa 21 kwenye Kutoka sura ya 12 tunaona kwamba anaambiwa kamchinje Pasaka. Kumchinja Pasaka, Pasaka sio siku, sio kalenda wala sio tarehe. Pasaka ni dhabihu ya sadaka ya dhabihu. Pasaka ni sadaka ya dhabihu, ambayo tunapomzungumzia Pasaka tunamzungumzia Yesu ambaye ni Pasaka kwenye Agano la Kale. Sasa kitu gani kilichobadilisha kati ya Agano Jipya na Agano la Kale? Kitu gani kilichobadilisha Agano la Kale na Agano Jipya? Napozungumzia Agano la Kale na Agano Jipya, sizungumzii vitabu, nazungumzia kitu cha kiagano kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Kilichobadilika hapo ni nini? Ndio maana kuna watu wengine hawawezi wakamwona Yesu kwenye kitabu cha Agano la Kale, lakini mimi namuona mzima kabisa. Yule Pasaka aliyetolewa kwenye Kutoka sura ya 12, huyo ndio Kristo mwenyewe, alikuwa ni mfano wa Kristo. Sasa kilichokuja kubadilika ni matumizi. Matumizi ndio yalikuja kubadilika juu kutoka Agano la Kale kutoka Agano Jipya. Yalikuwa ni matumizi. Agano la Kale walikuwa wanatumia damu za wanyama. Agano Jipya tunatumia damu ya Yesu. Tofauti yake ndio hiyo. Damu ipo pale pale, ila aina ya damu na matumizi kumebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na niko hapa kukwambia kwa nini damu ya Yesu ilikuja duniani. Kwa nini damu ya Yesu inatakiwa ifanye kazi? Damu ya Yesu ilipimwa kwa viwango vya Mungu mwenyewe na malaika wakathibitisha hii ndio damu yenye nguvu kuliko damu zote. Kwa sababu gani? Musa alitumwa, alikuwa na damu, lakini damu yake value yake hailinganishwi na damu ya Yesu. Elia alitumwa, alikuwa na damu, lakini damu yake value yake hailingani na damu ya Yesu. Na inawezekana kiongozi wako anakuambia kupitia mimi utakufa. Hapana, damu yake value yake hailinganishwi na damu ya Yesu. Haleluya. Nazungumza kwa Kiswahili hapo, nimezungumza Kihaya kidogo. Nasema thamani ya damu ya Yesu hailingani na damu ya mnyama wala damu ya wanadamu, kwa sababu kawaida ya damu zetu tulizo nazo zina grupu.
Amina.
Mimi na grupu A, mwingine anaweza kuwa na grupu O, mwingine grupu B. Kama sasa hivi sijajua, labda kuna grupu Z imeongezeka kwa sababu hii ni karne mpya. Haleluya. Sijajua kama imeongezeka. Sasa hizi damu zetu tulizo nazo thamani yake, damu tulizo nazo, ukimtolea mtu damu ikakaa muda mrefu hospitalini, wanasema ni expired date, muda wako umekwisha. Maana muda wa matumizi umekwisha. Sasa nakupeleka ili uone damu ya Yesu na damu ya mama yako na mjomba yako na ya shetani ni tofauti, na kuonyesha thamani yake, ili utakapoomba, tutakapoingia kwenye maombi, itafanya kazi sawasawa na jinsi utakavyo respect.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile thamani yake, hizi thamani zetu sisi, hii damu inakuwa na grupu, inachagua. Damu yangu nikitaka kuitoa ni kuweka kwa mtu mwingine, inakataa, inadunda. Lakini toka ulimwengu uanze kuwako, Wachina wana damu ya Yesu, Wazungu wana damu ya Yesu, Wahaya wana damu ya Yesu, Wajapani wana damu ya Yesu, Wamasai wana damu ya Yesu, kwa sababu ni damu ambayo haichagui grupu, inaendana na grupu zote.
Amina.
Nimekuonyesha ili ujue thamani ya damu ya Yesu, kwa sababu kama huwezi
Hallelujah.
Lakini iko damu ya kiroho ambayo umeoshwa nayo mimi na wewe.
Amen.
Hiyo damu ikisafiri lazima uhai uwepo. Penye damu pana nini? Pana uhai.
Amen.
Damu ni nini? Ni uhai. Damu nzito kuliko nini? Kuliko maji. Anaposema damu nzito kuliko maji, nikiweka ndoo ya lita 20 ya damu na nikaweka ndoo ya lita 20 za maji, ukibeba unaweza kuona sawasawa. Uzito unapimwa wapi? Thamani. Thamani ya damu ya Yesu ina nguvu kuliko thamani ya vitu vyote.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana sasa mahali ambapo shetani alipochapiwa ni hapa kwenye huyu kondoo, mwana kondoo aliyetolewa wakati ule wa wana wa Israeli wanatoka Misri. Huyu kondoo hakuweza kuwasafisha dhambi zao. Na kuambia ukweli, huyu kondoo alikuwa ni mfano wa Kutoka sura 12 ambao Musa na Haruni waliambiwa watoe kwa familia za wana wa Israeli. Huyu kondoo hakuweza kuwasaidia kitu. Kwa sababu gani? Walipofika kule Misri, walipofika kule jangwani baada ya kutoka Misri, bado walikuwa wanalalamika kana kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Haleluya.
Amen.
Lakini ingetosha tu Mungu aweke pozi pale. Mwambie jirani yako, ingetosha tu aweke pozi pale. Ingetosha aweke breki, ingetosha aweke kituo, aseme kwamba hii Kutoka 12 hii damu inatosha kabisa. Lakini akaona haitoshi, twende kwenye Luka. Haleluya. Akaona haitoshi, viwango vyake bado sana. Luka sura 22. Luka sura 22 pale. Luka 22 nitasoma mstari wa Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Luka 22 mstari wa kwanza mpaka na ule wa 20 sasa. Kitabu cha Luka takatifu mstari ni ule wa 22, mstari ni ule wa kwanza mpaka wa 20. Anasema ikakaribia siku ya mikate iliyotiwa chachu. Bado kuna watu wanatoa ng'ombe. Wanatoa ng'ombe kwa sababu shetani ameubana kwenye ufahamu. Na hakuna kitu kibaya kwa Mkristo kubana kwenye matumizi ya damu. Kama hujajua kuitumia damu duniani, mbinguni huitumii. Kama unafikiri unasubiri wazee wa kanisa wakuwekee mikono ndio utakate, umekwisha. Kama unasubiri aje mtu gani sijui aje akuombee ili afute uzinzi wako na dhambi yako, umekwisha. Iko damu ya Yesu hapa.
Amen.
Iko damu ya Yesu ambayo ina viwango.
Hallelujah.
Mtu asije akakwambia wewe ulikuwa mzinzi, na kwambia hii damu kazi yake ina remove. Zile nyingine za wanyama, za mbuzi, za kondoo, za ng'ombe zilikuwa zinafuta juu juu, lakini inaondoa. Na kilichotokea ni kwamba wale watu walipokuwa wanatoa dhabihu zao, walipokuwa wanamwaga zile damu za wanyama katika ulimwengu wa roho, ile damu ilikuwa inafunika matatizo yao, lakini ilikuwa haiondoki. Lakini damu ya Yesu inasafisha na inaondoa kinyesi na inaondoa harufu zote, mtu anabakia kuwa sawa sawa. Haleluya. Sasa niko hapa kukutangazia ya kwamba kupitia agano na siku ya Ijumaa tutakwenda kuthibitisha ile agano na meza ya Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Tutathibitisha ile agano na meza ya Bwana. Na nenda kalete wagonjwa, na wewe unaoniangalia kwenye TV ya Longa, lete wagonjwa, lete walemavu, lete vipofu, lete viziwi, lete viwete. Iko damu inafanya kazi hapa. Na nina ujasiri kwa sababu gani? Hata wale wahubiri wa zamani walikuwa wanahubiri, walikuwa wanatumia damu hii. Inawezekana kuna mhubiri alihubiri sijazaliwa, labda alihubiri miaka ya 80 au miaka ya 50 au miaka ya 60, wale wazee wa injili ambao mnawajua Tanzania. Lakini toka mwaka ule bado wanatumia damu. Lakini ingekuwa wanatumia damu za wanyama, ingewezekana hii damu ikakoma mwaka wa 80. Inawezekana hii damu ingekoma mwaka wa 90, waliozaliwa na 90 wasingeoshwa na damu ya Yesu. Na ingewezekana hii damu ingelikoma mwaka 2000 wa Y2K, tulipopata namba ya 2000. Akasema kwamba huu ni mwisho wa dunia. Labda hiyo damu ingekoma hapo, lakini mpaka hiyo damu haina kikomo kwa miaka. Mimi nitakufa, wataitumia wengine. Kina Paulo walitumia, kina Petro alitumia, kina Yohana walitumia. Kama Yohana na kama Petro alitumia, Yesu ndiye Hii damu ilifanya kwa Morris Cerullo tu. Hii damu ilifanya kazi kwa Reinhard Bonnke tu. Hii damu inafanya kazi kwa Benny Hinn. Hii damu inafanya kazi kwa mwimbaji mkuu. No, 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 no. Hii damu inafanya kazi hata kwako. Tatizo tofauti ya sisi na wale, wao waliamini damu, sisi hatuiamini damu. Na hii damu inafanyaje kazi? Hii damu inafanya kazi ikiwa uko ndani ya damu ya Kristo. Huwezi ukatumia damu ya Yesu ikufunike wakati hauko ndani ya Kristo. Ukiwa nje ya ukuta au nje ya kambi, simba watakutafuna na mbwa watakutafuna na fisi watakutafuna. Na Wakristo wengi leo hii ukimwambia mtumishi, nimevamiwa na wachawi nyumbani, nini? Usiku waliniingia ndani, unaomba? Ndio naomba tena, kajifunika na damu ya Yesu. Ulijifunika na damu ya Yesu, lakini ulikuwa na uchungu moyoni, hukusamehe, hukutoa uchungu. Hii damu inafanya kazi ukiwa ndani, sio nje. Narudia tena, damu ya Yesu inafanya kazi ukiwa ndani, sio nje. Ndani ya ulingo. Raundi na ushindi unahesabiwa ndani ya ulingo, sio nje ya ulingo. Na ndio maana Yesu hakutoka nje ya ulingo, alikaa ndani ya ulingo, ndio maana akashinda.
Amen.
Unataka kuwa mshindi alafu unatoka nje ya ulingo, ushindi hauwezi ukahesabiwa. Wale wapiganaji wameleka sijui wa masumbwi nini, ukishatoka nje ya ulingo basi. Au mpira ukishatoka nje ya uwanja hakuna mpira tena hapo. Wewe ukakuta wachezaji wanachezesha mpira, wanatembea nao eti mpaka barabarani, mpaka mtaa yote, mpaka kwa furaha wanafika mpaka kwa Yohana, wanasema tunacheza mechi, tunacheza sijui nini, kombe la Ulaya sijui wapi. Mpira gani? Mechi kamili ni kwenye uwanja, sio nje ya uwanja. Na hii damu itafanya kazi tu, sio kwa wale wanayetumia, itafanya kazi kwa wale walioko ndani ya Kristo kweli kweli.
Amen.
Narudia tena, hii damu haitofanya kazi kwa wale wanayetumia, itafanya kazi kwa wale walioko ndani ya Kristo. Kwa sababu hali kadhalika, hali ya kawaida, daktari aweza akachukua sindano ya mgonjwa aliyokufa na malaria akamchoma afu akapona malaria. Never. Au mtu amekufa, maiti iko pale, unaipa vidonge imeze, labda ikaamka. Never. Sasa damu hiyo inafanya kazi kwa walio hai. Ndio maana dawa inafanya kazi kwa mtu ambaye anaishi. Hakuna daktari anayechoma maiti sindano au anaipa dawa. Kila daktari anachoma mtu ambaye ni mzima. Na walipewa masharti ya kwamba mtakapomla sio nje, kuleni Pasaka yenu mkiwa ndani ya Kristo. Niko hapa kusema kuna watu kuanzia leo Jumatano, sijui wanaita majivu, Alhamisi sijui kukamata kwa Yesu, Ijumaa sijui anasulubishwa Yesu. Wanajua kukariri zote. Hiyo misamiati hiyo akikwambia ni misamiati mizuri, wanajua kukariri. Leo ni Jumatano majivu. Msamiati mwingine Alhamisi kuu, last supper, karamu ya mwisho. Ikija Ijumaa Yesu anakwenda kusulubiwa. Kifika Ijumaa hiyo anavaa nguo nyeusi na tai nyeusi. Hawakuambia wamle hivyo, waliambiwa wamle wakiwa ndani. Waliambiwa mwanakondoo huyo mtakamchinja, mumle mkiwa mmejifunga viuno vyenu, mle mkiwa mmesimama imara. Hakuambia wamle mwanakondoo akiwa amelala. Kasome hii Biblia vizuri, nasoma hii Kutoka sura ya 12 yote. Walipewa sharti ya kwamba mtakapomla huyu mwanakondoo ambaye ni Pasaka, msitoke nje. Kwa hiyo haikuwa kitu cha kawaida au kitu chepesi eti kwa Mwisraeli yoyote kuchukua damu aweke kwenye kizingiti cha mlango au kwenye muhimu wa milango, alafu akakae nje na mke wake au akalale na kahaba akanywe pombe, alafu nimeachilia damu. Never. Waliambiwa watakufa. Na Biblia haijazungumza kuna Waisraeli walikufa ambao walikuwa bado wanang'ang'ania vitu vyao. Yamkini kuna wengine walikuwa nyumba ndogo pale, kwa sababu ile damu aliambiwa kwamba nitapita usiku wa manane. Usiku wa manane umepita, mtu yuko guest. Damu ya Yesu nifunike, najitakasa, najitakasa. Mtu akipanda pikipiki tu na mauzinzi yake, mauongo yake, mautapeli, najitakasa, najitakasa, najitakasa kwa damu. Hiyo damu haifanyi kazi kama hujakubali.
Anayesimama utamdokeza hiyo, kwa sababu tuko katika masafa ya Pasaka na tuko katika masafa ya kiroho. Tuwezi tukaenda Pasaka kama hakuna divai na hakuna mwili wa Kristo, hakuna mwili wa Yesu. Lazima tutashiriki wote. Na huyu mwanakondoo utakapomla utaniambia tofauti ya wale watu wa dini, na wewe utakuwa tofauti, kwa sababu wale wanamla nje ya agano, wewe unamla ndani ya agano. Hiyo ndio tofauti yake. Na kila mtu leo hii anajaribu damu ya Yesu, nimeapply damu Bwana. Hata chuo ukienda kuapply kuna kanuni za kuapply, kuna namba za siri, umesoma wapi, umeishia form 4, umesoma form 6, daraja gani, daraja gani unapo apply chuo. Hau apply hivi, natuma jina langu kwenye chuo fulani, mimi nataka kuwa mwandishi wa habari. Haiwezekani kirahisi hivi. Unapo apply damu lazima kuwe na vigezo vya kuapply. Mwambie jirani yako hivyo. Unapo apply damu ya Yesu ikusaidie, lazima utafute vigezo vya kusaidiwa na hiyo damu. Simama kwa miguu yako, damu ya Yesu yu hai. Korabasakaya. Mtumishi wengine utasaidiana Michael. Ona kwamba hiyo damu sio ya kina Petro au ya kina Yohana, kama watu wanavyoelezea historia na tamthilia. Hiyo damu inafanya kazi mpaka leo.
Yesu inanena mema, damu ya Yesu
Ribo saka bandorobosiki. Riko masaka bandere bosiki ribo. Hora basaka bandorobo. Baba, katika jina la Yesu tunaprai damu ya Yesu kwenye vitovu hivi Bwana, katika jina la Yesu, vitovu vilivyotolewa kwa miungu, vitovu vilivyotolewa kwa miungu, sadaka zilizotolewa kwa miungu, Baba, tunaachilia dhabihu ya Pasaka, dhabihu ya Pasaka, dhabihu ya Pasaka, the power of Passover, the power of the Passover, the power of Passover. Nguvu ya Pasaka ikamfufue, nguvu ya Pasaka ikamfungue. Rabasaka, kitovu kilichofungwa na makaburi, kitovu kilichofungwa na mizimu, kitovu kilichofungwa na kafara, kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu. Go!
Rabasaka, riko rabasike, kwa jina la Yesu, achia nafsi yake, achia roho yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina, toka kwa jina la Yesu.
Raposaka, kwa jina la Yesu, achia kitovu chake, achia kitovu, toka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ribosaka, mando ribosai, riko, the power of the blood of Jesus, the power of the blood.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rakamasaka, roko masaka bandorobo, rikiribosaka yando, damu ya Yesu ikapite kwenye vitovu, vitovu, mfumo wa kiroho, mfumo wa kiroho, rabasayando, rikiribosai, makamando, ribosai.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, namfungua kutoka kwenye vifungo vyote na vunja kila minyororo ya kumkandamiza kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, roho za giza, vunja kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi, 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 leo ni mwisho wa kumtumia leo.
Tunavunja maagano yote, tunavunja maagano, maagano ya familia, tunavunja kila agano la uchawi, agano la uganga tunalivunja kwa damu ya Pasaka.
Uchawi kwa jina la Yesu.
Kafara zote zilizotolewa juu ya watu, kafara zote zilizotolewa juu ya watazamaji wetu, kafara zote zilizotolewa kwa wale wanaonisikia, kafara zote zilizotolewa ndani ya familia, ndani ya koo zetu, ndani ya nchi yetu, kafara zote zilizotolewa, tunaachilia dhabihu ya Pasaka, dhabihu ya Pasaka, sadaka ya Pasaka, sadaka ya Pasaka, sadaka mwana kondoo wa Mungu aliye hai.
Nafuta kila sanda za uchawi, nafuta za uchawi, uchawi.
Tunaachilia damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, ima milango yetu, vizingiti vya milango, malango ya kuingia Dar es Salaam, malango ya kwenye mitaa, malango ya ukoo, malango ya familia, malango ya imani zetu, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, nguvu zako zikapite, nguvu za giza zilizokamata watu nafsi, zilizokamata roho, ziondoke na ziachie kwa jina la Yesu.
Ukikiri kwa kinywa chako na ukimwamini ndani ya moyo wako ya kwamba alikufa na akafufuka, ya kwamba utafunguliwa. Huo ndio msaada pekee. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, Warumi 10 pale mstari wa 8 na 4 mpaka 9 anasema unapomkiri Yesu kwa kinywa chako na ukimwamini jioni ya leo ya kwamba alikufa na kufufuka, maisha yako yatakuwa huru. Oh Yesu Jesus. Hebu sema Bwana Yesu, kila sanda zozote zilizoshikilia biashara yangu, sanda yoyote iliyokamata maisha yangu, Baba, naikata leo kwa damu ya Yesu. Kila sanda ya umaskini, sanda ya hofu, sanda ya ufukara, sanda ya madeni, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu yoyote iliyo hapa duniani kushindana na hatima yangu leo, naikata kwa damu ya Yesu. Nachukua hiyo damu ya Yesu. Ewe roho ya madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, na kuvunja leo kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Mimi nimekombolewa, nimekombolewa leo. Natangaza ulimwengu wa roho na wa mwili leo na ulimwengu wa ufahamu kwa jina la Yesu. Maisha yangu, biashara yangu, hatima yangu, hii wiki ya leo, wiki hii mpaka Ijumaa na siku ya Jumapili na kwenda kusherehekea Pasaka, maisha yangu yatakuwa alivyo tena. Ewe Yesu, ewe Yesu, nimezunguka mlima huu ya tosha, nimezunguka mlima huu ya tosha. Tena kesho saa 9 mahali hapa, na nabii wa Mungu amesema Ijumaa tujitahidi tunaenda kwanza mapema saa 8. Tutakuwa na wageni wengi waimbaji kila sehemu kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Leo siku ya Ijumaa tumealika watu wengi sana. Watu wengine wamepasa wapo leo na wapo jana, lakini wengi wameconfirm siku ya Ijumaa.
Nikupe siri moja, unaangalia kwenye television. Yesu alifufuka akiwa wapi? Yesu alifufuka akiwa kaburini. Huwezi kufufua vitu vyako vilivyokufa ukiwa kitandani umelala. Lazima wiki kama watumishi walivyosema jana na leo, uyatoe maisha yako ya kuwa roho ya maombi. Mimi nilifika sehemu kwenye maisha yangu, kila sehemu nikaishi maisha kununuliza. Nikamwambia Mungu, hebu sema ni heri kufia kwenye madhabahu kushinda kufia kwenye kochi. Piga Yesu makofi.
Mungu amesema nasi kwa habari ya nguvu ya Pasaka. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neno zuri ambalo Bwana limehuisha nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Na sasa tunakuja tena mbele zako sasa wakati huu Bwana. Tunaleta ibada ya matoleo mikononi mwako na mbele zako. Naleta watoto wako wa kike na wa kiume mbele zako Mfalme. Mungu, ninaomba ukabariki kazi za mikono yao. Bariki maisha yao. Bariki biashara zao. Bariki nyumba zao Bwana. Kila mmoja ambaye anyosha mkono kutolea akaone wema wako na uaminifu wako Bwana katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunapotajika mahali hapa Mfalme, nenda na kila mmoja mmoja Bwana. Kama ulivyotuleta salama katika nyumba yako, turejeshe salama kwenye majumba yetu. Wengine wametoka kwenye kazi, wametoka kwenye biashara, wengine wametoka majumbani Bwana. Roho wa Mungu, ninaomba neema yako Bwana. Malaika kwa ulinzi wa pamoja na kila mmoja mmoja Bwana. Baba, ukaponye njia, takasa vyombo vya moto. Mungu, kawe dereva kwenye vyombo vya moto na upanga Bwana. Tunahitaji amani yako kwenye majumba yetu. Katika jina la Yesu, amen.
Na wataji wimbo wakati wanatoa sadaka, alafu tutaenda kukutana waimbaji wote kwa ajili ya maandalizi ya kesho ni Ijumaa. Haleluya, karibu Yohana kwa ajili ya wimbo.